Na mimi nimemsikia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Chalamila akitoa maelekezo akiwataka watu wenye ulemavu wasiwepo katika jiji lake la Dar es Salaam na watoto ambaye ni maarufu kama watoto wa mtaani, akisema kwamba watafute mahali, na alienda mbali kidogo akisema kwamba mtaa hauna mtoto, kila mtoto ana baba, mtoto wa fulani ana mama, mtoto wa fulani. Lakini mimi nilisemaga awali kabisa, ukiwa kiongozi katika mkoa wa Dar es Salaam, mkoa ambao unabeba taswira ya nchi, mkoa ambao unabeba taswira ya taifa, mkoa ambao unabeba matumaini ya vijana wengi kutoka mikoani kuja Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli zao za kiuchumi. Ukiwa kiongozi wa mkoa wa Dar es Salaam ambao ndo lango kuu la uchumi wa nchi, unapaswa uwe na utulivu wa hali ya juu. Namna ambavyo unaenda kutatua changamoto za watu wa Dar es Salaam ni tofauti unavyoenda kutatua changamoto za watu wa Kagera ama Mbeya. Dar es Salaam inapaswa utumie weledi na wala sio miamko. Sasa mkuu wa mkoa anasema mtaa hauzai mtoto, mtoto ana baba Juma, akatoa majina hayo mfano. Lakini nimkumbushe na mimi niseme kabisa, mzazi wa kwanza na mwenye jukumu kwa yule mtoto wa mtaani ni serikali. Kwa hiyo kama mkuu wa mkoa ametambua mtaa hauna mtoto,